Bwana, mambo vipi mtazamaji wa BonaTV, na hii ni Bona Story na mimi ni mtangazaji wako Twitch Jeff Jerry. As you know, siku zote tunapokutana ndani ya Bona Story huwa nakuletea zile story tofauti tofauti ambazo zinakuwa zina miemko kidogo, zina matamshititi kidogo za kuvuta ni kuvuta ambazo zinakuwa zinaleta trending hapa town, au sio? Zote zinakuwa tunazitoa kwenye mitandao yetu ya kijamii. Aha, na zinakuwa zinahusu watu maarufu pia watu wa kawaida, mtu yeyote, lakini as long as umefanya kitu cha kuelimisha jamii kidogo, cha kushtua jamii kidogo, basi lazima sisi tupite nazo tukuletee hapa ndani ya Bona Story. Sasa katika Bona Story, story ambazo ninazo leo, story ya kwanza kabisa inamuhusu mtu mzima Diamond aweka wazi juu ya magari ya thamani ambayo anayo sasa hivi kupitia Insta live yake siku ya jana, Insta story yake ya siku ya jana. Na story ya pili inamuhusu spika wa bunge la Tanzania ajulikanaye kama Mheshimiwa Job Ndugai, zidi ya kuwasisitiza wabunge waendelee kujifukiza kwa ajili ya kujikinga na janga zima la COVID-19. Sasa twende tukaangalie funny clip ambayo ninayo leo. Kama tunavyojua kwamba tupo na janga zima la COVID-19 coronavirus, tunashauriwa kwa jinsi ya kunawa kwenye maji ambayo yanatiririka na vile kuvaa gloves, mask na kutumia sanitizer kwa sana. Sasa nchi za wenzetu huko kuna mshikaji mmoja, kijana mmoja hivi kama alionekana kuleta ubishi kwa sababu alikuwa anaingia kwenye mall, na kama tunavyojua sasa hivi huwezi kuingia sehemu yoyote mlangoni pale bila kunawa au kujisanitize mikono yako. Sasa kijana huyu alionekana kuna bodyguard pale akamwambia njoo sanitize kwanza kabla kuingia. Afu kama kijana kaleta ubishi hivi, sasa bodyguard ikabidi atumie nguvu za ziada. Sasa unajua ilikuwaje? Cheki hapo uende ukaenjoy kidogo mwanangu.
Excuse me, mate. Can I sanitize, please? No, I'm good.
Bwana, story ya kwanza kabisa inamhusu mtu mzima Diamond Platnumz kutokea record label kabisa kubwa ambayo inajulikana kwa jina la WCB, Wasafi Classic Baby. Bwana, tunajua Diamond kwamba ni msanii ambaye amejitahidi sana kwa Afrika sasa hivi, ni msanii mkubwa kabisa na tunajua ana vitu vya thamani sana ikiwemo radio, TV, wasanii, record label, baadhi ya video production, baadhi ya watu wanasema hata baadhi kuna bajaji, kuna magari, sijui nini na nini, lakini sio case bwana. Kupitia Insta story yake siku ya jana bwana aliweka wazi juu ya gari za thamani ambazo anazimiliki yeye Diamond Platnumz kama yeye. Gari ambazo anazo ni kwambie tu ni ya aina ya Toyota Land Cruiser V8. Gari hizo za kifahari ambazo zimetoka mwaka 2018. So siku ya jana Diamond alizionyesha kupitia Insta story yake, ambazo gari mbili zilionekana ni rangi nyeupe na gari moja ambayo ilionekana ni rangi nyeusi. Sasa hizo gari ni kwambie tu bwana ni anazimiliki yeye mwenyewe, na baada ya kupost hiyo video akaonekana au alisikika akiongea maneno haya hapa: raha ya hizi gari ziwe za kwako sio uzikodi. Sasa kupitia comment za wa mashabiki wakaleta zile sintofahamu fulani kwamba ili dongo nani katupiwa upande wa pili huku au upande wa tatu. Kwamba inasemekana upande hizo kwamba wanaonekanaga na magari hayo. Sasa magari hayo yanakuwaga sio ya kwao, wanakuwa wamekodi, lakini Diamond mwenyewe alisema kwamba raha ya kuwa na gari hizi ni lazima ziwe za kwako, sio za kukodi. Sasa kupitia hivyo unaweza kaona kabisa kwamba hizi gari ni za kwake mwenyewe Diamond, kuachana na utajiri ambao tunaujua sisi wengine ambao wanaumiliki, kuachana TV, radio, studio, wasanii, lakini pia gari za thamani ambazo anazimiliki ni hizo hapo la aina Land Cruiser V8 2018. Na kama tunavyokumbuka kwamba ana gari ya aina BMW X6 kipindi cha nyuma hapo ambapo tulikuwa tunamuona nayo sana. Sasa usije ukauliza kwamba hiyo gari ameiuza au ni vipi, bado ipo. Kama umeshawahi kuona baadhi ya video ambazo zina trend sana kupitia Instagram huko, akionyesha parking yake, basi hiyo gari na imani ushaiona, au kipindi cha nyuma ulishawahi kuiona, ilikuwa ni nyeusi ikabadilishwa ikawa rangi ya kijani. Sasa hiyo gari inagharimu thamani ya shilingi dola za Kimarekani shilingi dola 63,000. Ukija kitanzania tu hapa, ukija kitanzania inakuwa kama shilingi milioni 146. Nikupe siri ya kuhusiana na zile gari tatu ambazo ameziposti Diamond Platnumz ambazo zinazojulikana kwa Toyota Land Cruiser V8. Kila gari moja pale ina thamani kama dola 84,315 ambazo kitanzania tu hapa ni kama shilingi milioni 195. Vitu vifuatavyo, hayo magari ya kifahari ambayo nimekuambia sasa hivi na thamani yake inavyo humo ndani. Kwanza ina siti ya kubebea watu kama 8, takriban 8, siti 8 namaanisha. Alafu kama hujui, hiyo gari ina auto brake, yani ina automatic brake. Alafu kitu kingine ina friji ndogo ya kuhifadhia vinywaji humo ndani ya gari, kwenye hilo hilo gari. Alafu kitu kingine zaidi ina GPS. So it means hata mwizi yoyote akiiba ndani ya dunia hii unaweza ukaijua, yani ukaijua gari yako ipo maeneo gani, kwa sababu inakuwa imefungiwa kabisa GPS, na vile vile pia ndani inakuwa ina friji, so unaweza ukaingia kwenye hilo gari ukawa unajienjoy kinoma noma. Sasa kupitia Insta story yake jana Diamond alituweka wazi, na siku ya jana pia tunakumbuka kwamba Diamond amemtambulisha msanii wake mpya ambaye anajulikana kwa jina la Zuchu. Sasa siku ya jana waliingia maeneo ya Mlimani City pale, wakaenda kufanya mashopping na vitu kama hivyo. Sasa ndo bwana Diamond akatuwekea live kwanza. So nimekuja tu Mlimani City bila kuachia kitu chochote Instagram. Lakini nini walichoenda kufanya pale Mlimani City? It's all about kumfanyia shopping za nguo nini mwanadada Zuchu. Ili hapa mjini sasa tusimuone tu Zuchu Zuchu, tumuone I am Zuchu kweli. Sasa unaweza ukaziona baadhi ya picha picha hizo ambazo zingine zinamuonesha akiwa na familia yake nzima, Uncle Shamte, Mama Dangote pia pamoja na baadhi ya mabouncers wake na managers wake. Diamond Platnumz mwenyewe akionekana amevaa mask ambayo inafanana na mama yake, na wengine zingine ziko tofauti, sijui nakiona hicho kitu. Sasa ngoja ni tuiangalie hii clip ambayo ilikuwa inaonyesha hizo gari tatu zenyewe, ambayo kila gari moja ina thamani ya dola 84, lakini kitanzania kama milioni 193. Bwana, kuachana na ule utajiri wote ambao tunaujua Diamond, lakini huu hapa ni utajiri mwingine ambao waliweka wazi siku ya jana.
La kutoka na gari hizi bana ziwe za kwako bana. Yaani hizi sio kodi. La kutoka na gari hizi bana ziwe za kwako bana. Yaani hizi sio kodi.
Stori ya pili bwana inamhusu Mheshimiwa Spika wa Bunge la Tanzania ajulikanaye kama Mheshimiwa Job Ndugai. Siku ya jana alizidi kuwasisitizia au kuwazidi kuwapa ushauri wabunge wenzake pale bungeni juu ya kutumia au kujifukiza maji ambayo yanakuwa yamechemshwa na majani humo ndani. Sasa hii issue ambayo imeenda trending sana kupitia mitandao ya kijamii, watu wengi sana wameonekana wakijifukiza majumbani kwao kuhusiana na issue nzima ya kukaa nyumbani. Sasa kama tunavyotambua tuna janga zima la corona COVID-19, kwamba inabidi kama uko nyumbani pale, issue ukijiona kama hauko sawa, homa homa fulani, chukua 140 na baadhi ya majani mengine ambapo viongozi wa afya wameyasema, unaweza ukaenda ukachemsha kwenye sufuria kubwa, then ukachukua shuka ukajifunika, alafu then kama ukawa unapakua yale majani. Sasa kama kuna mvuke unakuwa unatoka ambao unakuletea joto sana kali, unakuwa una sweat. So the way pale unavyokuwa una sweat ni njia moja wapo ya kupunguza magonjwa ambayo unakuwa nayo. Sasa Mheshimiwa Job Ndugai kupitia bungeni pale aliwazidi kuwasisitizia wabunge wenzake kwamba watumie njia hiyo, kwamba yeye mwenyewe akaitumia kama kuita jina la traditional practice, kwamba tuachane na hizi kidogo dawa za kizungu au matibabu ya kizungu, kwamba kwa wewe mwenyewe nyumbani tukiona kama hauko sawa sawa, unaweza ukaitumia hii njia kwa ajili ya kujiweka sawa. Na mheshimiwa yeye alisema unaweza ukawa umejisikia vizuri kwa haraka zaidi kuliko kwenda kukimbilia kutumia hizi dawa za kizungu. Sasa hata wewe mwenyewe hapo unaniangalia ndugu yangu, kama ukijisi homa homa hivi, unaweza ukatumia hiyo issue ya kujifukiza, kupata ule moshi ili kupata kutoka jasho, ili hali yako ikae sawa kidogo. Hiyo ni kauli ya Mheshimiwa Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai. Tunaweza tukaisikiliza.
Na wamesema waheshimiwa wabunge kwamba hata zile traditional practices zetu zile, basi waanze huko nyumbani kujifukiza na nini. Kama unajisikia kidogo sio vizuri, usidharau zile njia zetu za kiasili zile, waanze kuchukua measures. Wakati mwingine unaweza kujisikia nafuu haraka sana bila hata kulazimika kwenda kwenye tiba za kizungu hizi.